Mheshimiwa Waziri na ndugu wananchi, maelezo mazuri yameshatolewa na wataalamu. Mshauri elekezi ametoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu ametoa, na wewe Mheshimiwa Waziri umetoa. Lakini pia tumempa nafasi Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Yusuf naye ameeleza. Kwa kweli mradi unaendelea vizuri. Changamoto ya mvua iko nje ya uwezo wetu, lakini kimsingi mradi unaendelea vizuri, na kama mshauri elekezi alivyoeleza hapa kwamba baada ya mwezi mmoja ujao tunategemea inshallah mradi huu utakuwa umekamilika. Mimi sina mambo makubwa hapa, nimejionea mwenyewe na sote tumejionea, mambo yanaenda vizuri. Nimshukuru kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nadhani watu wakati wa kampeni mwaka 2020 alipokuwa anapita akasema kila wilaya tutajenga uwanja wa michezo na kila mkoa tutajenga uwanja wa michezo. Nadhani watu waliona kama maskhara maskhara hivi, lakini sasa hivi ukweli umedhihiri. Wanasema ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Wale waliokuwa wanadhani uongo kila pahala, sasa hivi alhamdulillah. Hukutegemea kama mkoa wa Kaskazini utakuta uwanja mzuri mkubwa kama huu wa mkoa, lakini muda mfupi uliopita tulipita kwenye uwanja mwingine mzuri unafanana na huu. Lakini mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi zake, lakini na utekelezaji wake wa ahadi alizozitoa kwa wananchi. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba Mheshimiwa Rais anapoahidi anatekeleza, tena anatekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, naibu waziri na katibu mkuu, pamoja na timu zenu, kwa kweli kwa ushirikiano mkubwa wa kuendeleza pale ambapo mlishika kijiti kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na kweli mambo yanaenda vizuri, na mimi nakupongezeni, lakini nawashukuru sana. Serikali itaendelea kutoa kila aina ya mashirikiano kwenu kuhakikisha kwamba miradi inaendelea na mambo yanaendelea kukamilika katika nyanja zote. Nawashukuru sana wakandarasi wetu, mshauri elekezi wetu na wadau wote ambao wametusaidia kwa namna moja na ama nyingine kufanikisha mradi huu. Lakini kipekee nawashukuru sana sana wananchi wa Bumbwini, hasa wananchi wa maeneo haya ya Pangatupu. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Kila ambapo tumepita Bumbwini kufanya mradi, wametupa mashirikiano makubwa sana. Hakuna pahala ambapo tumekwama. Saa nyingine changamoto zinatokea ndogo ndogo, ni uelewa tu, tunakaa nao, tunawaelewesha, wanasema twendeni tukafanye kazi. Kwa kweli wamekuwa na mchango mkubwa. Tupelekeni salamu zetu kwa wananchi wenzetu. Tunawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya serikali, na tunawaahidi kila ambacho tumekifanya kina nia njema ya kuimarisha maisha ya wana Bumbwini na maisha ya wana mkoa wa Kaskazini na wananchi wenzetu wa Zanzibar. Kama kuna pahala palihitaji fidia na haijalipwa, niwahakikishie mwe na amani, tutalipa, iwe bandarini iwe eneo jingine. Lakini naamini kazi sasa hivi inaenda vizuri sana. Hata wale wachache waliokuwa wanataka kutumia Bumbwini na Pangatupu nadhani hawana maneno, maana wakija wanakuta wana Bumbwini wenyewe wanataka mradi uwepo, kwenye miradi wanakuwepo. Nyinyi mlishuhudia siku ile ya bandari pale, siku ya sikukuu tumekwenda pale mpaka watu tukasema basi wasiingie tena, kuja kumshangilia Mheshimiwa Rais pale kwa mradi. Sasa ile ni ishara njema sana na mapenzi makubwa ya rais wetu, tunawashukuru sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.